Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kusomeana maani japo kwa uchache kutoka katika surati yetu Al-Ankabut, sura ambayo inazungumzia namna gani ya kumpokesha Mwenyezi Mungu kunavyohitajia musabara na muthabara, namna gani inahitajia kwamba mtu uwe na subra na pia uwe na muendelezo katika kuitumikia tauhid. Tumeona kwamba Nabii Allah Ibrahim baada ya kufanya kazi kubwa ya dawa, ikawa watu wake hawakumwamini, na kwa kuwa Nabii Allah Lut kinasabu alikuwa ni ndugu wa Nabii Allah Ibrahim, katika baadhi ya riwaya ni Ibn Khala na baadhi ya riwaya ni Ibn Am. Kwa hiyo ikawa yeye Nabii Allah Lut akaamini kabla hata hajapewa utume. Ile faamana lahu Lut, kwa sababu ametajwa kwa jina lake lile mashuhur, lakini ilikuwa kipindi hicho anapomwamini Nabii Allah Ibrahim bado hajakuwa mtume. Kisha kwa kuwa sasa ameamini na akawa anafanyia kazi yale aliyoambiwa, ndio Mwenyezi Mungu akamtumiliza sasa, akamfanya akawa mtume, ndio akaanza na yeye kazi ya kutekeleza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fa amana lahu Lut, kwa hivyo akamwamini, kumwamini Lut peke yake. Na ulama akatwambia dhamiri katika waqala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Haya maneno kuna ikhtilaf baina wanachuoni, akasema ni maneno ya Ibrahim, lakini arjah al-aqwal akasema ni maneno ya Nabii Lut, kwa sababu ndio aqrab madhkur katika ile siyaq. Kwa sababu inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim, ndio sababu kubwa ya kusema hivi. Akapewa sasa risala, kwa sababu kaona kwamba watu wake hawako katika sawa, akasema sasa nahama naenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo basi Mwenyezi Mungu akamkirimu kwa kumpa utume, naye akaanza kufanya kazi. Ndio kisha akatueleza Mwenyezi Mungu katika maudhui yake leo, tunaona namna gani na yeye alifanya kazi ya dawa kama wanavyotuhadithia wanachuoni katika Qur'an al-Karim. Anasema walutan idh qala liqaumihi, naambiwa Mtume wetu Muhammad, wadhkur, manake wasomee hao watu wako pia namna au qisas cha Lut, hina arsalnahu ila ahli Sadum, pale tulipotumiliza kuwapeleka kwa hawa watu wa Sadum, alladhina sakana fihim, alikaa nao wao, wasaharahu, akaoa huko, wasaru qaumahu, wakawa ni watu wake. Fa ankara alaihim, akawapinga, sua sani'ihim wa qabihi ahlihim, ikawa ni matatizo kwake yeye. Ndio maana Mwenyezi Mungu walutan, na wahadithie wao Luti, idh qala liqaumihi, pale alipoambia watu wake, innakum latatuna alfahisha, hakika ya nyinyi mnaleta uovu, hakika ya nyinyi mnaleta uchafu. Limetajwa neno fahisha kwa sababu kitendo kinachokifanya si kitendo kilichozoeleka katika jamii.
Ndio maana likatajwa neno la nini? La neno la fahisha, kwamba halikuelezwa kwa namna nyingine yote, kwa sababu haisili katika ile namna, kwamba walikuwa na jambo halijazoeleka katika maumbile ya mwanadamu, halijazoeleka katika hali za kikawaida kwenye maisha yale. Sasa akawaambia nyinyi mshapewa mawaidha, mshaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu, basi acheni vitendo hivi. Ndo akaanza, kwa sababu mtu anawajua watu wake, watu kaumu zake. Kwa akaanza kuwalingania kuhusiana na jambo hili, anawajua vile wanavyoishi. Mshaletewa mawaidha kwamba hili jambo, yani watu wanataka waishi kwa Mwenyezi Mungu, wasifanye mambo mengine. Kwa hiyo basi acheni tabia hiyo. Innakum latatuna alfahisha, hakika nyinyi uovu mnaoleta, ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, hakuna yeyote alokuwahi kufanya uovu kama huo katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwamba nyinyi mnafanya jambo ambalo halijazoeleka, ndio maana kilima yake katajwa nini? Katajwa fahisha. Fushi ni jambo ambalo baya sana kuliko hata kwa mfano ukasema uongo ni kitu kibaya katika dhambi, ukafanya ghiba ni kitu kibaya katika madhambi, lakini imezoeleka kusikika. Sasa kufanya dhambi ambalo liko kinyume kabisa na ule utaratibu ambao upo na namna iliyotakiwa, ndio ile inaitwa nini? Inaitwa fahisha, inaitwa fuhsh. Akawa anawaasa kwa namna hiyo kwamba achaneni mambo mabaya kama hayo, vitendo vyenu. Hakuna hata mmoja aliyotangulia akaleta tabia hii ambayo nyinyi mliokuwa nayo. Akawa anawapinga na kuwakatalia lile jambo kwamba innakum, hakika nyinyi, annakum, kwamba la ta'tuna rijala, katika riwaya nyingine kwamba hakika nyinyi mnawaendea, yani mnaenda katika njia ambayo kinyume na maumbile. Innakum la ta'tuna rijala, nyinyi mnapeleka matamanio yenu kwa wanaume, duna istimtabi nisa, pasina kustarehe na wanawake. Hili ni jambo ambalo halijazoeleka. Kwa hiyo acheni jambo kama hilo, kwani mkifanya namna hiyo itakuwa ni maangamivu kwa Mwenyezi Mungu mtayapata. Innakum, hakika nyinyi, la ta'tuna rijala, mnaoendea katika hali ya kitamanio wanaume, wataqta'una sabila, na mnakata njia, maanake kwamba mnapora vitu, mnakuwa majambazi. Yani taqifuna fi turuqat tata'arraduna lilmara, wanaopita wale, taqtulunahum watakhudhuna amwalahum. Ndio maana ya kwamba taqta'una sabila, mnaikata njia, kwa maana njia ikishakuwa ina ubaya, njia kama ile haiwezi kupitika. Hiyo moja katika kauli za mufassiri kwamba taqtauna sabila maana yake taqifuna fi turuq, walikuwa na madhambi hayo kwamba wanakwenda kinyume na maumbile, kisha wao wanakaa njiani na kuwatishia watu na kuwaua na kuwapora, kwa maana kwamba asiyoingia katika ile lengo lao na kusudio lao la kwamba watu waache kuendeana katika maumbile aliyotaka Mwenyezi Mungu, waendeane kinyume chake, waache wanawake wafanye wao kwa wao. Ndio maana ukaona kwamba tendo kama linasabishwa likaitwa amal qaumi Lut, tendo la kuwaendea wanaume kijinsia likaitwa ni amal qaumi Lut, kwa sababu hili jambo ma sabaqakum biha ahadun min alalamin, hakuwa ametangulia yote Ndio wao walikuwa wameanzisha, ndio likashika hivyo hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kulielezea akawa amelitaja kwa laana, lakini hakutaja kwamba kitendo gani kinafanyika, akasema kuwafananiza na kulirudisha kule kwa watu walioanzisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu wa rasuluhu man amila amala qaumi Lut, katika hadithi iliyokuja namna hiyo kwamba amemlani Mwenyezi Mungu na mtume wake yule ambaye atakafanya amali ya qaumi Lut. Amali ya qaumi Lut ni vipi? Kanu yahtuna rijala, wao walikuwa wakienda waendea wanaume bishahawatihim, kwa ajili ya matamanio yao ya kijinsia. Kwa hiyo ndio ubaya ambao walikuwa wakiufanya. Na sasa ikiwa mtu hakubali fikra yao wanamuua. Ndio maana kwa wametengeneza maeneo yale yote wanaokuwa watu wanashiriki wanaenda kwa wanaambia, bwana, ajenda yetu ni hii bwana, hamna tena kuhitajia wanawake, sisi wenyewe tutajitosheleza kadha wa kadha. Ushawishi jambo la uovu. Sasa ikiwa umekataa, umepinga, wale wanakuua. Hiyo ndio kauli ya pili katika wanachuoni kuieleza kwamba wataktauna sabila, kwamba mnakata njia, kwa maana hamtaki ile njia aliyoweka Mwenyezi Mungu ya kuingiliwa wanawake kama vile maumbile, bali mnakwenda kinyume na hivyo, na kama ile njia aliyotaka Mwenyezi Mungu mmeizuilia. Na maana ya pili ni kwamba ile kwamba yakifuna wanaua kweli, lakini wao maulama wakaafikiana kwenye sababu kwamba lengo kubwa walikuwa wanalitaka ni ile hali yao ya kufanya madhambi, ndio waipokee na waikubali. Wakawa wanaambiwa kwa kufanya hivyo basi taatuna fi nadikumul munkara, mnaleta jambo katika eneo lenu lisiyofaa, mnaleta jambo katika eneo lenu, fi nadikumul munkar, katika sehemu mnayokaa, katika mambo yenu mnayofanya jambo ambalo ni munkara, jambo lisiyokuwa zuri, jambo ambalo linatakiwa liachwe. Munkar ni jambo la kupingwa, ni jambo la kupingwa, ni jambo ambalo halifai kuwepo, kwa sababu likiwepo linaleta tabu. Imam Ahmad na Tirmidhi wakatoa hadithi ya kuaidi haya maneno kwamba Ummi Hani anahadithia kwamba alimuuliza Mtume sasa, kama Ummi Hani tunajua kwamba alikuwa ni bintu Abi Talib, kama unajua ni kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani alioana binamu. Kwa hiyo Ummi Hani akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzee Abi Talib kama unajua alikimpa Mtume, saaltu Rasul sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an qaul Llahi ta'ala, nini ewe Mtume Mungu, wataatuna fi nadikumul munkara, kwa kusema hii kwamba wanaleta mnaleta katika eneo lenu. Maana nadi ni sehemu watu wanakaa, watu wanaishi kwa kushirikiana kwa pamoja kwa kila kitu, iwe ajenda nzuri au ajenda mbaya. Katika eneo lenu munkar ina maana gani? Mtume akamfasiria akamwambia, kanu yajlisun, walikuwa wakikaa bitariq, fayakhdhafuna. Unaona akatumia neno hilo hilo khadhaf, ina maana kwamba kumpiga mtu kwa maneno, na pia inachukuliwa kwa lugha kumpiga mtu pia kivitendo. Hiyo yakdhafuna, fayakhdhafuna ay yarmaluna bilhasa abna as-sabili, watu wanaopita katika ile njia wanamtupia maneno, wanawatupia majiwe, kwa maana kwamba wao wamekataa kuingia katika fikra yao. Kisha wayaskharuna minhum, na wanawafanyia kebehi na fedhehi kwamba nyinyi bado mko nyuma, hambadiliki. Kwa hiyo ni yale yale ambayo kama wanasema kwamba historia ina tabia ya kujirudia, kwamba sasa zimetokea hizo hali wakati wetu, na ukiwa wewe unaishi kama haya maisha tunaishi ya kiibada ya kukaa vizuri kwa Mwenyezi Mungu, unaonekana wewe ndio mshamba, hufai kwenye jamii kama umepitwa. Bali tatawur kwamba maendeleo sayansi teknolojia inapokwenda mbele, wewe uende hivyo hivyo mbele, kwa maana kwamba tena Wanataka kutumaliza duniani tusiendelee kuishi, fanya njia ya kuingilia naume tu. Huwezi kuzaana kwa sura kama hiyo, lazima zipatikane mbegu zote mbili, mbegu ya kiume, mbegu ya kwa namna yote, hata isiwe ndani ya rahimi la mwanamke, lakini zipatikane pande zote mbili. Kwa hiyo wakawa wanawashajiisha na kuwapa maneno kwamba nyinyi hamko katika mfumo wetu. Wayaskharuna minhum, wanawafanyia maskhara. Naam, katika riwaya nyingine Ibn Abbas ndio imesisitiza, imeweka wazi aya inasema kwamba sio kwamba hasa ile yaskharuna minhum, maana yake walikuwa wakiwapa maneno ya mizaha ambayo ya kuwafedhei, wajione kwamba wao katika kaumu hawana maana ila wafuate katika mfumo ule wanaoenda nao wao. Basi Nabii Lutu hakukoma na dawa yake, akajitahidi kuwaelekea na kuwaambia, lakini kwa kile kitendo kibaya walikuwa wanakifanya, na kitendo hichi hakikuwa kimepatikana huko nyuma, wakawa wanamkanusha mtume anayewaambia, wanampinga, wanamkhalifu, kwa sababu almunkar ni kufanya jambo ambalo la yaliqu min alaqwal wal af'al, jambo ambalo haliendani kikauli na pia kimatendo. Wakawa wakifanya namna hiyo katika vitendo vile na vikazi vyao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya mtume wake awe mwenye kusubiri, asiwapatilize katika yale wanayoongea, na wale wakafanya ujeuri zaidi na zaidi. Kwa kuwa wamefanya ujeuri, basi Mwenyezi Mungu na yeye ana atakutiliza. Fama kana jawaba qaumihi, baada ya kuwa kwamba wametukana na kueleza, ikawa jawabu lao sasa ni namna nyingine ya kumsiza nani mtume. Fama kana jawaba qaumihi, basi alikuwa jawabu la watu wake, illa isipokuwa anqalu, kusema. Kusema vipi? Itina biadhabillah, wewe unajifanya umekaa sawa, uko vizuri, hutaki kushirikiana na sisi, emlete hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu. Unatuambia kwamba unatuonya kutakuwa kuna adhabu, lete hiyo adhabu yako tuone kama itakuwa imekuwa nini na imebadilika kitu gani. Kila wakionywa wao wanaleta maneno ya fedhei kama hivyo kwamba lete hiyo adhabu ya Mola wako tuone kama kutoka. Walihadha sansarahu Nabiyullah, kwa kauli yake katika sura nyingine kwamba alisema Rabbi inusuru mimi ala alqaumi almufsidin, kaumu ambazo zilikuwa zimekuwa zina ufisadi, kwa sababu wanaambia alete adhabu, yeye si mtoaji wa adhabu, yeye amewaonya, ni muonyaji, kama vile tulivyosema jana kwamba usirudi nyuma kuwaonya watu, kuwaelekeza watu, kwa sababu labda mtu mmoja katika familia yako hako sawa, au mtu mmoja katika jamii unaokaa nayo ya karibu anafanya maasi. La, wewe endelea tu, kwa sababu tunasema sisi tumeshaambiwa tufikishe, tufikishe ujumbe kwa jamii, tufikishe ujumbe kwa wenzetu, lakini hidaya min Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo lilikuwa tu kama unavyoona mpaka kwa mitume liko namna hii. Mara nyingine tunajisahau na maduati maskini wavunjika moyo. Kwa mtu anaambiwa, hey, wewe bwana unajifanya dawa, unaongea kweli kweli msikitini, dada yako yuko kadha bwana, yako yuko kadha bwana, mtoto wako kadha, au watu wengine watakao sema, msimsikize bwana shekhe huyo, yeye anasema tu dada yake mwenyewe yuko kadha, au mtoto wake mwenyewe yuko kadha kadha. Jamani, sisi ni kusema. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa bora zaidi, ami yake ndio alikuwa mkorofi wa kwanza, mpaka akaingia huzuni, kutaka wale ami yake wote wasilimu wawe watu wazuri. Mwenyezi Mungu akamjibisha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hiyo tusemeni, tutoe dawa, tutoe mafunzo, lakini isiturudishe nyuma kwa sababu kwamba mmoja katika familia yetu haelekei, basi bwana itabidi nyuma, tutaona aibu kwa nikaanze na yule. Sasa nyingine yule hajaandikiwa hidayah, akaandikiwa yule mwingine unamueleza, kwa sababu si katika watu wenye kujidhulumu nafsi yao, bal huwa min rusulillah wa ahli al-iman bih, yeye ni katika watu mtume na pia ni mwenye kuamini wa ta'ala, na kwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Nahnu a'lamu minka biman fiha min alkafirin, kama tumeshaona imetumika alam kwa sababu mwambie Ibrahim, wewe hujui katika hili, sisi tunajua zaidi, Mungu ametufunulia tunajua wala tutamdhuru yeye, yeye tutamwacha na hali yake. Kumuondoa wasiwasi, wakamwambia lanunajiyannahu, kwa sababu washamwambia wao hato wanalijua hatofanya chochote kwake yeye, lakini Lut ni Nabii Allah Ibrahim akabaki na mashaka na wasiwasi. Ndio ikaja taakidi ya kuwa lanunajiyannahu, maana kwa anasema hii ni katika makami taraddud shak, kama Nabii Ibrahim akawa na shaka shaka, ndio Mwenyezi Mungu akaleta kwa taukid lamu taukid na nuni taukidi, kwa sababu alikuwa katika mazingira kwamba haamini Nabii Ibrahim kwamba hawa vipi unaangamiza kijiji alafu Lutu atapona vipi? Maka alikuwa taraji kwamba katika baadhi ya riwaya alikuwa akitaraji kwamba kumwambia basi haya twende umchukue ndugu yako urudi naye, na ni masafa kidogo, lakini kwa malaika wa maumbile yao ni kama hapa na pale. Ndio maana waposema kwamba kijiji hichi tutakiweza kwa wepesi zaidi, wakasema ahli hadhihi alqarya, yani kama kijiji ni hichi hapa wanakiangalia wao kwa ile nguvu na pawa waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikaja jawabu la kumuondoa shaka nani? Nabii Allah Ibrahim, lanunajiyannahu, usitie mashaka, tutamnusuru, tutamuokoa. Wa ahlahu, yani wa atba'ahu min alhalaki, na watu tukamfuata yeye, illa mraatahu, isipokuwa mkewe tu, isipokuwa mkewe tu, yeye atakuwa na yeye katika wenye kupata nini, wenye kuhasirika, wenye kurudi nyuma, maana min ghabirin, ni katika tayari washarejea nyuma, maana wenye kupata maafa na madhambi watakuja kuwataangamizwa, maana hawataonewa huruma. Yeye atakuwa miongoni mwa wale ambao washakasirika. Ay lanujiannahu atba'ahu min alhalaki alladhi huwa nazilun biha alqarya illa imratahu fa innaha min albaqin fil adhab, kwamba yeye tayari atakuwa min alghabirin, mwenye kubakia katika wale waliotaka kubakizwa kwa ajili ya adhabu. Kwa nini? Kwa sababu ile kazi alikuwa akiifanya yeye, kazi akifanya yeye ni lemu malati nas, kuwaelekeza watu kwamba haya tayari. Na inasemekana katika baadhi ya riwaya walipokuwa wageni malaika wako pale, sasa bibi yule ndo kashafanya na alama yake ilikuwa akikoka moto nje. Ikiwa kuna wageni wamekuja pale ambao ndo wanataka wafanye mpango wao, anakoka kijimoto kidogo, watu wanakuja huko na sherehe sasa. Wakani hatuna hum yahraun, yani maana yake wanafurahika kwamba tumepata chakula chetu, sasa tunafanya ule mpango ambao tulikusudia hapo. Ilikuwa kila mtu akisogea pale upofuka macho, haoni urudi. Na Mwenyezi Mungu alifanya kwa kumuonea huruma Nabii Allah Lut alipokuwa pale, nini Ibrahim kuona kwamba Nabii Allah Lut kuona kwamba watu watukufu kwa nini wanakuja kufanyiwa jambo kama hili, itakuwa ni balaa hili. Akaambia waacha watufikie hao, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila anayekuja pale ili akitaka kufika tukashapofuka macho, anaanza kutafuta imekuwaje, imekuwaje, Lut imegeuka siku hizi imekuwa mchawi, Lut imekuwa mchawi. Wakawa wanasema mambo kama hayo. Kumbe wale wageni wenyewe ni si watu, si binadamu, ni malaika. Kwa hiyo lanujiannahu wa ahlahu illa imra'atahu kana min ghabirin, tutamuokoa, tutamnusuru yeye na watu wake, isipokuwa mkewe tu atakuwa katika wenye kuzama. Haya, baada ya pale na kumbashiria, wakamwacha na hali zake, wakaelekea sasa kwenda huko kwenye kutekeleza hiyo hali ya adhabu.
Ndio akasema walamma anjaat rusuluna Luta, na pale sasa walipokuja wajumbe wetu kumjia nani? Kumjia Luti. Walipokuja kumjia Luti, basi si abihim Lutan si abihim, akapata hali mbaya zaidi, sababu anasema wamekuja kufanya nini hawa wageni hapa, kwa sababu hapa sehemu sio sahihi. Kama vile kwa mtu wa kheri kuona mtu yuko katika sehemu ambayo sio kheri, unahisi ile hali. Wadhaqa bihim dhar'a, na ikawa imemdhikisha kabisa kwa ajili ya wao, yani hana raha. Dhara ni kama kwamba yuko salama mpaka unataka kuhilikia. Wadhaqa bihim dhar'a, ikawa amedhikika kutokana na wao kwa ile hali ya ule utakatifu wa wageni, wakawa anapata tabu sana na moyo uliona dhiki kwa ajili ya kuwaonea dhiki wao, ndo adhaqa bihim dhar'a. Waqalu, wale wakasema, la takhaf wala tahzan, usihofie na wala usihudhunike, kwa sababu dhar'a alikuwa akiogopea kwamba wasije pia wakakengeuka kwa yale wanayofanya, ikawa wote pale wameangamizwa, kwa sababu mitume wanajua ile kwamba ukikosa kufanya sehemu dawa, ikija adhabu haichagui, kisha huko ndo mnafufuliwa, kila mmoja na nia yake, kama alivyokuwa mtume naye alimbashiria hilo Sayyidina Aisha, akamwambia wote hao watailikishwa, kisha kila mmoja atafufuliwa ala niyati, kwa ile nia zao zilivyokuwa. Kwa hiyo Nabii Lut alikuwa ameona nini, ndio ikawa wadhaqa bihim dara, akawaridhikia kutokana na wao ule moyo kwamba wasije wote waka wameilikishwa, wakamwambia kwamba la takhaf, usihofie, wala tahzan, inna, hakika ya sisi yakini kabisa, munajuka, ni wenye kukunusuru wewe, ni wenye kukuokoa wewe, wa ahlaka, na watu wako. Munajuka min aladhabi alladhi sayanzilu biqaumika, tutakunusuru na adhabu itashuka kwa watu wako, na pia tutawanusuru watu wako pamoja wewe. Falan yusibakum ma yusibuhum minhu, haitowapata kitu ambacho kitawapata wao. Illa mra'atak, isipokuwa mkeo, mkeo tu atapata yale ambayo watapata hao, kwa sababu yeye kanat minal ghabirin, yeye amekuwa amebakia kwenye uovu, hakutaka kupata nusra wala kuokoka na maneno yako ulikuwa vile, hakuokoka vile alipokuwa Ibrahim anatoa dawa yake hakuokoka, wakati wewe unamlingania aache vitendo vibaya kama hivi. Kwa hiyo yeye kanat minal ghabirin, amebakia katika wale waliokuwa waovu na wabaya. Kwa yeye tu tutamwangamiza. Limudhaharatiha, umeona kwa kule kusherekea kwake kampeni. Mudhahara ni kama vile kampeni, kwa ile kampeni yake kuwa anafanya watu wateke katika maovu. Walmaili ila shaddi azrihim wadifai anhum, na ile kumili zaidi katika kuwa na kishindo kikubwa cha kuchochea yale mambo na kuyatetea. Fakanat yeye ni miongoni mwao, inajulisha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao watakaoangamizwa. Kwa hiyo usiwe na hofu Lut, sisi tumekuja ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu, tunataka kuwaangamiza watu wako, lakini wewe tutakunusuru. Tutafanya namna fulani ya hila. Wao watadhani kama mko pamoja na nyinyi, lakini watawakuta nyinyi hampo. Na watakapoangamizwa wengi, baadhi ya wale watakao wanaangamizwa watajipa moyo kwamba umeona bwana, tulikuwa tukiona kwamba wakijiona wao wako sawa na nini, haya mambo tukafanya bora sisi tumeenjoy. Yani kama mara nyingine vile watu wanafanya baya mwisho Mwenyezi Mungu kabla hawajahilikika ile moja kwa moja anawaonyesha ile sura kwamba watu wa Lut na watu wake wale, kumbe jamani sisi ndio tuko katika hatari, ya waili ya waili, wanailizana na kupiga nini, kuona kwamba Nabii Allah Lut na watu wake wale wanaondoka, lakini mwanzo walifichwa kama kwamba wote wanaangamizwa kwa pamoja. Angalia kwa fa asri bihi, hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutadbiri mambo yake.
Inshallah tukome hapa, na kituo kizuri. Tutaja kumalizia inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya. Kuna maelezo kidogo yanayotaalaq namna gani waliangamizwa kwa mfumo gani, yani mwambie Lutu pia aliambiwa vipi mpaka ameokoka, ule mwenendo wao ulikuwa vipi mpaka ikawa kwamba hawakupatwa na adhabu na kijiji kimoja. Na Mwenyezi Mungu ni muweza kati basi kata kupata faida tu. Allahu Ta'ala alam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa qina amana wa qaraba fi dinina ma al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadhi warzuq kulla halalan daima wa qina atqiya نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واسع لنا كل الشرور وقرنا بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون لن تأتينا رسوله واغفر رسول أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تحت المصطفى من إلى الحق دعانا ووفى في كتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أبيه الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.